Mabuda, si kampo mnashare? Wa, si mnashare wa madem? Wa, juzi nilikuwa na mori wangu fulani, sitamtaja jina, sitaki kumseti. Huyu msee tumekuwa na yeye anaanza kunionyesha picha ya mama wa kwake, ananiambia, "Bro, cheki mama, achanga wale vienyeji unanionyeshaga, unajua wewe usema mimi ni msee wa vienyeji." Lakini sasa okay, vienyeji wangu wako sawa. Nachapa napata ka kitu we niliacha last week ndivyo kako, unacheki. Hii yake anapataga system update day in day out. Anapata jana aliacha kakiwa hivi, leo amepata kakiwa hivi. It never gets better. Sasa huyu msee akaniambia ndo huyu mama bro, na nimeamua kusettle, nimeamua kutulia na huyu mama. Mama ako hapo, alafu madem hawajuangi kukataa vitu, wanajuanga wewe kitakuramba, kitakuramba wewe si mimi. Sasa mi sina chapa chapa malap zangu tao, nimetoka shughuli 1 2, naenda kejani nikifikiria mambo zangu, naona unatembeanga ukijiongelesha. Nikaona dem. Ai, lakini huyu dem hata yeye akaniangalia venye nimemwangalia like unamjua, na mimi niko like nishaikuona mahali, nishaikuona mahali. Na iko kitambo. Haya. Si mimi nikakuta dem juu sasa tunapitana, hatuwezi tupitana kama watu wajuani. Nikamwambia, "Hey, sasa sijasema kitu." Hakuwa peke yake. Alikuwa na mninja hapo aside. Lakini jamaa anamwangalia anasema huyu si yule. Eh, ai. Okay, nilikuwa na expect sasa niambie huyu ni kuzo ama huyu ni bro ama huyu ni jamaa ameamua kunisindikisha. Unaona ngale majamaa ma third party usindikisha madem kwa road. Mimi nikadhani ni maybe huyo msee. Dem hajaongea, dem akasema meet my before aseme jamaa akasema, "Oh, I am Mark, boyfriend to her." Sitasema jina. Sitaki kuseti mabeshte wangu. To her. Okay, pia sitaki yule jamaa ajue, unacheki, sitaki ajue. Akaniambia, "I am Andrew, I am Mark, boyfriend to her." Ai! Nikajiuliza maswali. Nikasema juu mimi si fala, sitachoma. Sasa si mimi nikaachana na dem, lakini wewe tunaangalia na dem tunaongea kivyetu, tuko like, "Bro, usichome, usichome tafadhali. Si unajua hii mambo, si unajua ni Kanairo." Okay, hivyo ndio ananiambia na macho. Lakini mimi najaribu kumwambia, si ni mali ya nani? Nikasema sita bonga sana. Anyway, tuko Kanairo. Kanairo we share. Leo ako na mimi, kesho ako na wewe. Kesho kutwa ako na ule, kesho kutwa ingine ako na mimi. Ni life. So sasa, ai, nikaenda sasa nikijiuliza, should I be a good brother? Okay, good brother namaanisha nafaa nipigie ule jamaa nimwambie venye kumeenda. Sasa ule mimi najua ule best yangu, nimpigie nimshow nimwambie, "Bro, hii ni kitu ya team. Ile kitu ulinishow ni ya team." Lakini sasa nasema naweza mshow na siku hizi watu wanadunga na mavisu, jamaa ende amade mama. Nikasema si fiti. Anyway, wacha ajitafutie, wacha find out. Mimi nikaingia mtaa, nikaendelea na shughuli zangu, nikarudi back to where I was, nikaendelea kufikiria mambo zangu, mawazo mangu. Kiswahili. Nikaanza kufikiria mambo yangu. Mimi nikaingia mtaa, nikaingia mtaa. Lakini nikiingia ule mori akanicall, akanishow, "Hey bro, kuna venye nashuku mama juu nampigia simu hashiki. Na nikiangalia WhatsApp ako last seen 3 minutes ago." Bro, mtu anaweza kuwa last seen 3 minutes ago then ashiki simu. Nikamshow maybe ako church. Maybe ako mahali hawezi shika. Unajua mimi najua hii kitu ilienda. Najua bro hapa una kitu. Nikamshow, "Hey bro, maybe ako church. So what you can do, we tulie umcall baadaye. Ama akipata missed call atakupigia." Haya, mimi nimeendelea shughuli zangu, nimeingia kejani hivi nimetulia, nimeanza kuhang tukoti, unajua kutoa mawantutu za kejani, mambo ya kawaida ya kejani. Haya, nikiwa nimetulia tulia hivi, ule mori akanicall tena, akanishow, "Unajua nini? Mama ananipigia simu ananiambia ati ilikuwa 1% angeshika. So lazima angeenda mahali ya charge inge." Nikamwambia, "Bro, kitu haikuwa na moto unajua ni nini? Mali yake. Ilikuwa inapepetwa, ilikuwa inachajiwa tu, ilikuwa inarefilliwa. Ni venye siwezi kushow." Lakini okay, sikumwambia hivyo. Hiyo ni ile inaenda kwa ina run kwa akili. Ule bro nikamshow, "Sasa bro, sa nitafanyaje sasa? Kama amekushow hivyo si amekushow hivyo. Sasa haujui, mimi sijui, okay najua lakini sijui wewe hujui. Sasa si utulie tu, si ni mama, si ni mama."
Bro, kitu umetoa Nairobi achana nayo. Ah, achana nayo. Bro, enda uchukue dem Shakahola. Kule dem alikuwa ameamua kwenda kuona Yesu. Umchukue useme huyu ndio nataka kuwe mama. Haya, hiyo siku ikaisha, kesho yake tena. Nikiwa mtaa, nikiwa sasa na chapa lap, kuna resto fulani mimi huenda kuchill. Hii resto huwa na tulojo, inakuwaga na bar, pool, watu mahali wanachezea. Okay, si expensive vile but inaweza kuwa ni ya lower class. Ni ya watu wa lower class. Inaweza wa ni convenient kwenyu, unacheki. Mimi nimeenda hapo hivyo kuchapa kanyama kangu na kaugali pale. Kidogo kidogo, ai, si watu wawili wameingia, na si watu wawili maninja ama madem pekee, jamaa na dem. Wakaingia ndani. Kuingia ndani, sasa unajua mimi niko shughuli zangu, mimi pale nikula, sitaki kujua kuhusu wale nini. Sasa si wana negotiate na mwenye ana deal na rooms, wana negotiate. Lakini mwenye room hawa watu, ukitaka kujua ukweli wa mademu, ukitaka kuamua kusettle, before usettle, enda ongelesha hawa watu upeana Airbnbs, ama watu collect pesa za Airbnbs, ama receptionist wale uko kwa mahoteli wenye upea watu room. Enda tu bonge na wao muulize, watu letwa hapa, madem ni madem na majamaa nani wazee? Of course wazee ni majamaa. Majamaa ndio kwa wazee. Mademu unapatanga ni ka 21 hapa ka 20. Mamanzi wetu of course. Wewe uko hapo kwa 22 nadhani uko na dem. Hauna dem bro. Hauna, hauna. Nimetulia tulia pale hivyo, mimi naendelea tu na shughuli. Najionea sinema, mimi najionea tu sinema. Dem namjua. Dem na unajua ni nani? Ile kifaa fulani, ile nilipata kwa road. Na sasa haijakuja na ule mboys nilimpata naye road, imekuja sana kifadhela. Mnaoitangaje wa babas. So wameingia, wametulia tulia hivi. Jamaa sana negotiate, unajua. Jamaa he doesn't care. Yani tuseme yeye amekuja kaa customer, anataka tu kulipa room aende achape hii kitu, unacheki. Lakini dem anajua hii ndio busy yake, hii ndio busy yake kuja hapa kuuza, anakanjwa zake, anaenda kejani, unacheki. Lakini huyu jamaa amekuja ku thirst, ako na thirst. Yeye anataka tu kugonga hii kitu ajipe shughuli. So ule jamaa, unajua ule jamaa aliambia huyu jamaa aje? Aliambia huyu customer aje, alimpea funguo za room. Alafu sasa ukienda kwa room unapandanga stairs, unaenda straight then una chapa kakona. Okay, ni lazima uende straight juu hapo sasa ni ma administration manini nini. So ufike mwisho ndio uende hivi upate sama rooms hii side na hii side. Ziko ya hii side na hii side. So sasa si wakapewa key, wakaambiwa room 107. Lakini jamaa akauliza, room 107, where is it? Akaambiwa, anajua. Anajua kwenye iko atakushow. So wamechukua, lakini jamaa anashindwa. Anyway, mimi ni kugonga tu hii kitu, sina mambo mengi nayo. Otherwise hata nitamwacha room niishie. So akapanda room akaenda ile room 107. Dema anamdirect. Alafu madema wananga shame. They don't care. Like ni biz, ni biz. Hata wewe ukinileta hapa si ulikuwa unajua unakuja kunichapa, si lazima utoboke kakitu. Wakaingia room. Kuingia room shughuli ikaenda pale. Mimi niko pale tu na nyama yangu pole pole. Bro, dakika mbao hazikuisha. Mbao. Jamaa alikuwa ame walk out. Naona jamaa anashuka, ashamaliza shughuli. In fact zilikuwa mbao kweli, na estimate tu, lakini hakukaa sana. Anachomoka anaishia. Demu baki sana sana. Demu baki akiogaoga, akioshaosha. Unajua anarudi kwa mtu wake na hafai kujulikana hiyo kitu ilikuwa tampered with. Alafu unajua ni kaa karai. Unaona karai iko na maji, uingishe mkono hivi utoe. Nani atajua ulikuwa umeweka mkono ukatoa? So jamaa akajipa shughuli. Dem akabaki. Kujipa shughuli nikajiuliza maswali. Huyu ni dem ya beshte yangu. Juzi nimemcheki na msee, a random guy kwa road. Sasa tena amekuja na mfadhela. Ai, ai, bro, acha nikae single. Acha nikae single. Siwezani. Siwezani. Hiyo ni yenyu. So as to why nasema tunafaa tusiwaogope, but take time, take time. Tulia, usikuwe na pressure, usikuwe na haraka. Hii kitu iko kila mahali. Bro, ukitoka hapa nje, mimi nikitoka hapa kuna dem. Ako nikichapa lap kamali ndio aka kanapita. Naweza bonga nako nikachape, unacheki. Mademu wako everywhere. So usikuwe na rush ya kukimbilia mademu, usikuwe na rush ya kukuwa na demu, unacheki. Tulia, take your time. Ingia mtaa.
Enda place kukuuzwa mademu huuza. Enda nunua. Enda angalia wale mademu huuza. Bro, hey. Enda panaitwaje? Enda hii street fulani hapa OTC, hizo mabase huko, sijui hizo mabase huitwaje, but mahali kuna mademu wanauza. So mnaelewa mahali mademu wanauza. Enda angalia wale mademu wanauza venye wengine ni mali safi. Bro, unaangalia kitu hivi. Ai, kitu ime nice to tits, nice kako, si mnaelewa? Enda angalie, hao mademu wameiva. So usikuwe na rush ya mademu, mademu wataishi kuwa. So kwanza tulia, take your time, fanya kitu kwanza unapenda. Jibambe, ukiangukia chapa, achana nayo, rudi biz. Acha iendelee na maisha yake, wewe endelea na maisha yako. Usiiweke. Haya. So the reason nasema tunafaa tuwaogope, okay, tusiwaogope. The reason nasema tunafaa tu keep away, kuna time nikiwa kampo. Mimi kampo si nilikapitia. Nilikuwa nakaa hostel fulani. Okay, si hostel ya shule but rentals to bed sitter. Si unajua kampo ni either ka bed sitter, ka single room, ama kama umeshika na watu wawili mnashika ka one bedroom, ama kama wewe ufiki bei unaingia hostel. So mimi nilikuwa msee wa ka bed sitter. So hiyo room hiyo nyumba hiyo area nilikuwa nakaa ilikuwa na nyumba 10. Ilifika mahali tukaanza kuita nyumba 10. So bro, ile kukula na watu walikuwa wanakula na hiyo plot. Bro, dem leo, dem ndo alikuwa kwanza ikuwe dem anaishi kwa hiyo plot. Kesho unajua sasa mimi nilikuwa wale wase to cleaning pale, unatoka unafua kiatu na nikajia mabati. So unaona kenye kinaendelea huku chini ya maji huku masaa 8 hapa za mchana ama yani unaona venye kunaendelea tu nje, unacheki. So unashangaa door number 8 jana aliletwa na msee wa nduthi na waliingia na msee wa nduthi kejani. Sijui walifanya nini, sitaki kujua walifanya nini. Asubuhi jamaa wa nduthi anatoka. Imagine badala ya kuebis, badala ya kuka anabeba watu machwani chwani, ako ka bedsitter huko hivyo anafanya shughuli zake. Mimi sijui ni shughuli gani. Kesho anakuja na msee tu, huwezi jua ni classmate, unajua ujuangi, ameingia naye, ameingia naye. We umeona kenye umeona, usitaki kujua nini wametoana wapi. Wanaingia kejani. Sijui ni Bible studies. Anyway, let's not judge. Maybe. Anyway, so mimi nilikuwa huyo msee, nimeuma tu seti hapo nje. Naona in and out, in and out. Ai. Aya, si hiyo tu. Kuna hii ya, kuna aka ka puzzle kana kwa ka plot. Unacheki door number 1 inakaa mjamaa, door number 4 inakaa mdem. Hapa katikati maybe kuna kaa ka family. Kuna wale watu hujishika jamaa hajashika kado lakini ako na mama na mtoi. Unarada lakini wanakaa ka bedsitter cause hiyo ndio wanaweza afford. So sasa si hiyo ndio ime divide hiyo. Lakini ukiangalia huyu msee wa door number 1 amekunywa na kaka number 4. Aka kanakaa number 4. Mwenye anakaa number 4 ni dem. Mwenye anakaa number 1 ni cha, nataka tuelewane. Mwenye anakaa house number 1 ni Charlie. Mwenye anakaa house number 4. Mimi nilikuwa nakaa the 10th huko nyumba 10 huko ya mwisho hiyo 10. So number 4 ni dem. Unaangalia watu wako na kase, wanataka kumenyana, unarada. So sasa na usisahau huyu number 4 ni huyo sana sana huyu mtu wa in and out, in and out. So siku moja huyu jamaa anadai leo ni leo, leo nao inaweza. Anaingia pale anapika tu pancakes ama anapika tu drops. Anaenda na knock number 4 anamwambia, "Hey, nili prepare this, do you mind, nafanya nimepika then nimepatia watu wa plot, nataka muonje mniambie venye zinaonja ndio nijue kama nitakuwa naendelea na ika." Bro, mimi sijaletewa tu pancakes kule, lakini inafika number 4 na inaishia hapo. Unacheki? Point ilikuwa apeleke pancakes number 4. Sasa anapeleka pale number 4. Peleka number 4, dem ana, "Oh, nice. Oh, umezipika poa. Ingia tukule." Bro. Ingia tukule. Wanaingia wanakula na wanakula. Unacheki? Aya, si hiyo tu. Si jamaa, alafu maninja watu bed sitter akishagonga hivi ni hivyo. Ananga mambo mingi nayo. Ananga ana hiyo attachment, ana ilikuwa ni kutoa hiyo njoo na ishatoka. Aya. Day fulani sasa Dem anakuja na mninja mwingine. Wanafanya anyway, sijui wanafanyanga nini huko ndani. Una get.